Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Leo nakuletea simulizi nzuri imuhusue dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Sarafina. Sarafina ni binti mrembo sana. Sarafina ni binti mrefu mwenye shepu nzuri kabisa. Sarafina amezaliwa peke yake kwa mama yake na baba yake. Sarafina anaishi katika jiji la Mwanza. Sarafina ni binti wa mfano pale mtaani, kwani kila mmoja humpenda kwa tabia zake. Sarafina alikuwa apendi kuvunja heshima yake. Alitamani kila mmoja kwa lika lake waheshimiane. Basi alipofikia umri wa miaka 25, Sarafina alitamani apate mwenza wake. Lakini hilo lilikuwa lake tu katika moyo wake akiliwaza. Siku moja imekuwa kama bahati hivi. Kuna mzee mmoja pale Mwanza maarufu sana na akai mbali na kwa kina Sarafina. Alijiwa na mwanajeshi mmoja mwenye cheo kikubwa kabisa, wanafahamiana, naye alikuwa na umri wa miaka 30. Hivyo tofauti yao na Sarafina ni miaka 5 tu. Basi mwanajeshi yule alimtuma yule mzee kupeleka maombi ya posa kwa kina Sarafina. Basi yule mzee alifanya kama ambavyo aliombwa kufanya. Mzee yule alipeleka posa kwa kina Sarafina, na Sarafina mama yake na baba yake walimuita Sarafina na kumwambia uhalisia. Na Sarafina kwa kuwa alikuwa anahitaji ndoa, na alipoona picha ya yule kijana akaona umri wao si tofauti sana, hivyo alikubaliana kuolewa na mwanajeshi huyo. Sarafina aliolewa, ilifanyika sherehe kubwa sana, sherehe ambayo kila mmoja alikula na alikunywa. Baada ya hapo, Sarafina akaelekea katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuishi na mume wake huyo. Alipofika Dar es Salaam wiki ya kwanza katika ndoa, Sarafina alifikia kwenye jumba moja kubwa sana la kifahari, jumba ambalo lina swimming pool, lina magari tofauti tofauti na lina kila kitu kinachohusiana katika nyumba nzuri. Sarafina alipata faraja sana, kwani hakukulia katika maisha mazuri hata kidogo. Hivyo hali ile ilimfanya naye ajihisi binadamu katika wanadamu. Sarafina alikaa na mume wake huyo kwa furaha, lakini jambo moja ambalo alikuwa halijui kwa mume wake huyo, mume wake huyo alikuwa acheki. Mara nyingi alikuwa yuko serious kana kwamba yuko na wanajeshi wenzake. Sarafina ni mcheshi sana na mwongeaji, lakini kwa mume huyo Sarafina alifyata mkia na kuona staili gani anakuja nayo. Lakini mume wake huyo na Sarafina alikuwa ni mtu wa amri tu na si vinginevyo. Mambo yakaenda hivyo. Sarafina alishangazwa sana na tabia za mume wake huyo, kwani hawakuwahi kuwa katika mahusiano. Hivyo hali ile ilimshangaza kuona mtu ambaye hacheki na wala hana masiara hata kidogo. Kila kitu kwake ni amri, kama vile yupo jeshini katika kazi zake. Basi Sarafina hali ile ilimfanya awe mnyonge sana ndani ya nyumba ile, juu ya kuwa alikuwa anapata kila kitu, lakini Sarafina alijisikia mpweke na mnyonge kwa kiasi kikubwa kabisa. Baada ya kukaa kama miezi 6 hivi, Sarafina aliona bora arudi Mwanza kwenda kutafuta msichana wa kazi ili wapate kuwa wawili ndani ya nyumba, kwani jumba lote lile mume wake akitoka hubaki peke yake na hujisikia vibaya kwa kweli. Basi Sarafina alikwenda Mwanza Kuwasalimia wazazi wake, yaani baba yake na mama yake, na hakukaa muda mrefu sana. Sarafina alirudi na alirudi na mdada wa kazi mpaka nyumbani pale. Basi Sarafina alianza kupata faraja juu ya mdada wa kazi. Walikuwa wakisaidiana kazi pamoja na kupiga stori zao, na hivyo Sarafina alianza kupata uhuru juu ya ufahari wa maisha yao. Turudi upande wa mumewe na Sarafina. Kama vile nimekwambia awali, mume wake na Sarafina ameumbwa hivyo, na mume wake na Sarafina ni mwanajeshi mkubwa sana. Hivyo usiriazi anauleta kazini basi huleta mpaka nyumbani, kitendo ambacho Sarafina kilikuwa kinamboa na kumbuguzi kiasi kikubwa sana. Lakini alikuwa hana namna ya kufanya kwa kuwa huyo ndio mume wake na hana namna ya kufanya. Mumewe na Sarafina alikuwa ni mtu wa serious na mtu ni mwenye amri muda wote, na mara nyingi huwa bize na anaporudi huwa bize zaidi. Wakati mwingine Sarafina anapokuwa chumbani na mumewe hutamani kumwonyesha hali zote za mapenzi kama ilivyo ada kwa mke na mume. Lakini wakati mwingine Sarafina umuia wakati mgumu sana kumwanza mume huyo mpaka yeye amwanze, kwa sababu huogopa wakati mwingine huenda akaanza jambo na lisiwe lenye kumpendeza mume huyo, kwani aonyeshi tabasamu na wala kufurahi. Yeye kila kitu ni amri kwa upande wake. Basi siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, mumewe alikuwa amekwenda kazini. Sarafina akamwita mdada wa kazi na kuanza kumsimulia. Akamwambia, mnajua mdogo wangu, nikwambie jambo moja tu. Shemeji yako yuko serious sana muda wote. Hacheki na hatabasamu kama ambavyo unamuona. Ukishamsalimia hana mambo mengine, kila kitu amri. Mdada wa kazi alimuuliza Sarafina, kwa sababu mdada wa kazi alikuwa ni binti ambaye ameshafika bareha hivi, ana miaka kama 20 hivi. Hivyo na Sarafina hawakupishana umri mkubwa sana. Sarafina alikuwa na miaka 25 na mfanyakazi alikuwa na miaka 20 na mumewe alikuwa mwenye umri wa miaka 30. Basi yule mdada wa kazi akamuuliza dada yake Sarafina, dada, unasema hivyo, kwa hiyo sasa chumbani mnapokuwa wote inakuwaje sasa katika tendo? Sarafina akamwambia, unajua tendo bwana ni amri, kwa kuwa mimi nimeshaolewa sina namna. Lakini yule bwana hata huko chumbani ni mtihani mtupu. Anapotaka yeye basi nami ndio nafanya hivyo hivyo. Lakini kuonyesha mahaba na kuwa na ukaribu kama mke na mume, yani ni mtu wa amri. Lakini simlaumu, ndio ameumbwa hivyo na nahisi. Basi yule mdada wa kazi akamwambia, sasa nikwambie kitu kimoja. Hebu jaribu wakati mwingine mnapokuwa chumbani kumchekesha chekesha, labda atacheka. Sarafina akaguna kwa kusema, da, ni kweli unachokisema mdogo wangu, lakini nimejitahidi kila hali zote, nimeshindwa kwa kweli. Yaani huyo ndio ameumbwa hivyo, hawezi kubadilika. Basi yule mdada wa kazi akamwambia, sasa tunafanyaje dada? Sarafina akamwambia, ngoja tuone, nitajaribu taratibu kumzoesha mpaka atakapozoea, kwani mimi nimezoea kuongea, kutaniana na kadhalika. Lakini anaporudi yeye hapa, kama unavyoona vile, kama amerudi paka, basi panya wote wanakuwa hawazunguki zunguki. Wakacheka pale mtu na dada yake, yani mfanyakazi wake, then wakaendelea na shughuli zingine. Basi mara kidogo yule bwana akapiga honi, mfanyakazi akaenda kufungua, na mumewe wa Sarafina akaingiza gari ndani, na kama kawaida yake alishusha mizigo yule dada wa kazi na kuingia nayo ndani. Sarafina alikwenda na kumkumbatia mumewe na kumkaribisha. Basi maisha yao yakaendelea. Kesho yake mumewe na Sarafina akaelekea kazini. Sarafina alikaa nje pale Na dada wa kazi wakiwa wapweke sana wanapiga stori zao. Mdada wa kazi akamuuliza Sarafina, vipi shemeji hajabadilika? Akamwambia, da, yani shemeji yako alivyokuwa mwanajeshi basi kila sehemu analeta wanajeshi wake. Hapo ndipo tunapotofautiana mimi na mume wangu. Yani yeye kila sehemu analeta command kana kwamba yuko kambini hapa. Sasa anaporudi nyumbani anatakiwa ajue hapa kuna mahaba na sio kama kambini amri. Mdogo wake akacheka akamwambia, sawa dada, lakini unapaswa kumvumilia kwani naye ni mwanadamu. Basi Sarafina akasema sawa, hakuna namna, kwa kuwa ni mume wangu basi nitajua tutafikaje. Basi walikaa nje, ilikuwa mida ya asubuhi kama saa 2:30 hivi. Mara kidogo wakamsikia muuza samaki akipita nje huku akiita, samaki samaki, mabonge ya samaki, changu, kolekole, chewa, kingfish na samaki wengine. Basi yule muuza samaki alikuwa akitangaza huku akipita. Sarafina akamwambia mdogo wake, yaani mdada wa kazi, huyo mbona anauza samaki wazuri, hebu nenda kamwite. Basi yule mdada wa kazi akatoka na kwenda kumwita muuza samaki huyo. Muuza samaki alikuja na makapu yake ya samaki yaliyojaa changu, yaliyojaa kolekole pamoja na nguru au pamoja na kingfish. Basi akaja nayo mpaka pale ndani nje pale walipokaa. Then Sarafina akaanza kumwambia, ehe, ulikuwa unatangaza misamaki mibonge sana, haya nitolee hiyo mibonge niione. Yule muuza samaki kabla ya kutoa samaki akaanza kuimba nyimbo nzuri pale. Akaimba nyimbo na kuanza kukatika kama dakika 2 hivi, na baada ya hapo akaanza kutoa samaki wale. Sarafina akawa amefurahi sana juu ya nyimbo za muuza samaki, na dada yake na yule mdada wa kazi vile vile alifurahi sana. Sarafina akasema, da, huyu muuza samaki ni mcheshi kweli kweli. Haya, hivyo hiyo nyimbo ndio unataka utupige bei? Muuza samaki akamwambia, hapana, sitaki niwapige bei, ila nawaburudisha wateja wangu. Basi Sarafina akafurahi kwa kumuona muuza samaki mcheshi kabisa. Sarafina akanunua samaki wanne wakubwa, kila mmoja alikuwa anauzwa shilingi 25,000. Hivyo Sarafina akakabidhi 100,000 kwa yule muuza samaki na akamuomba amparie. Basi yule muuza samaki wakati anamparia Sarafina, katika kila samaki mmoja alikuwa akimpaa huku akiimba wimbo wake. Basi alikuwa anaimba nyimbo za mahaba kweli kweli. Basi Sarafina aliganda kumsikiliza huku akitabasamu kwa furaha na huku nyoyo yake ikikongeka kwa nyimbo zile alizokuwa akiimba muuza samaki. Basi baada alipomaliza samaki wote wanne na kila samaki aliimba nyimbo yake ya mahaba, basi Sarafina alimwambia muuza samaki, yaani natamani nikukodishe ubaki hapa hapa, uwe kazi yako kunifurahisha tu na nyimbo zako. Muuza samaki akacheka sana kumwambia Sarafina, sikiliza dada, hii mimi ndiyo kazi yangu inaniweka mjini. Hivyo basi lazima niwaburudishe wateja wangu, wapate samaki wazuri na wapate nyimbo nzuri. Sarafina akafurahi sana na akatoa shilingi 10,000 ya kumuongeza, kumwambia nashukuru kwa msaada wako, umenipalia pamoja na kunikatia katia samaki hao. Basi yule muuza samaki akaondoka na Sarafina akamwambia mdada wa kazi awaoshe wale samaki na kuwaweka katika friji. Lakini Sarafina alivutiwa sana na nyimbo za yule kaka muuza samaki. Sarafina zile nyimbo zilimfanya ajisikie raha sana, kwani yule mkaka alikuwa na tabasamu zuri na nyimbo nzuri za mahaba.
Basi Sarafina hali ile ilimvutia sana. Basi Sarafina akamwambia mdada wa kazi, akamwambia, unajua katika maisha wakati mwingine unaweza ukaishi katika nyumba kubwa yenye kila kitu, lakini usipate faraja kama ambazo muuza samaki ametupa hizi nusu saa tu. Yule mdada akasema, kivipi? Akamwambia, wewe angalia kwa kipindi ambacho muuza samaki alikaa hapa, tulikuwa tumefurahi na tumekongeka nyoyo zetu vizuri tu. Alivyoondoka tumebaki mimi na wewe na hatuna furaha ya hivyo, lakini wakati muuza samaki yupo tumepata nyimbo nzuri na tumepata faraja kubwa kabisa. Mdada wa kazi akamwambia, ni kweli unachosema dada Sarafina, lakini sasa tutafanyaje? Na muuza samaki ndo amekwisha ondoka, hakuna tena nyimbo. Basi wakaanza wakacheka, wakafurahi na wakupeana mikono. Mara kidogo oni ikapiga kuashiria kwamba mume wake na Sarafina mwanajeshi mkubwa kabisa anarudi. Basi Sarafina akaanza kumwambia mdada wa kazi, haya sasa bosi anarudi, inabidi tufunge vibwebwe, tukae kimya, huyo ndo paka mkuu anaingia, hivyo vipanya vyote tutuliane, nenda kamfungulie. Basi yule mdada wa kazi akaenda akamfungulia geti mumewe na Sarafina, na baada ya hapo mumewe na Sarafina akaingiza gari ndani na kupaki. Sarafina akaenda kwa bashasha kabisa kukutana na mume wake na kumkumbatia. Basi naye mume wake alimkumbatia, lakini kama ilivyo ada yake hacheki yeye, mara nyingi huwa serious, anakukumbatia serious na anakufanyia kila kitu unachotaka kufanyiwa serious. Hivyo ndivyo alivyoumbwa. Mambo yalikwenda hivyo. Basi Sarafina siku hiyo akaandaa vizuri samaki wake wa mchuzi wa nazi na akamuita mumewe. Akaanza kumwimbia moja ya nyimbo ambazo alisikia kwa yule muuza samaki. Alipomwimbia Sarafina, alipomwimbia mume wake, mume wake akakaza macho na kumtazama. Baada ya nyimbo ile kuisha, mume wake akamwambia, nyimbo hii umepata wapi? Sarafina akamwambia, nasikiliza tu kwenye redio. Akamwambia, sawa, ni nzuri, lakini hakuonyesha tabasamu yoyote ile, ingawa nyimbo ilikuwa ya mahaba ya kumsifia mpenzi wake. Lakini mwanajeshi yule alikuwa nganganga, hacheki na wala avutiwi na chochote kile. Basi Sarafina baada ya hapo akaanza kula na mume wake, mambo yakaendelea na wakafanya mambo yao kama ilivyo ada mke na mume. Lakini Sarafina akawa mtu mwenye kujiuliza maswali sana, kwani alikuwa bado anaona mume huyo ana tabasamu na hacheki, yeye kila kitu ni serious tu. Lakini hali hii ilikuwa ikimuumiza sana Sarafina, ingawa alikuwa anapata kila kitu anachokihitaji, lakini hali hii ndiyo ilikuwa kikwazo kwa Sarafina. Basi ilipofika asubuhi kama ilivyo ada, mwanajeshi yule huelekea kazini na Sarafina ubaki nyumbani akiwa na mdada wa kazi. Basi alipomaliza kuosha vyombo mdada wa kazi akamwita dada yake Sarafina, wakawa wanazungumza na kuanza kuchambua mboga za majani. Mdada wa kazi akamwambia Sarafina, ehe, nyimbo ya jana unaikumbuka ipi? Sarafina akasema, da, nimeikumbuka moja, ile ya kuhusu mpenzi unampenda sijui nini, alikuwa anaimba yule muuza samaki. Akamwambia ehe. Akamwambia nimemwimbia shemeji yako, lakini alichoniuliza kaniuliza tu umeipata wapi? Nimemwambia nimesikiliza kwenye redio. Akanambia ah, nzuri. Basi hakusema chochote na hakuonyesha hata tabasamu. Sijui nimfanyeje mume wangu huyu. Mdada wa kazi akamwambia, kwani yule muuza samaki si aliimba nyimbo nne? Sarafina akasema ndio. Akamwambia sasa kama aliimba nyimbo nne, hebu kesho muimbie nyingine. Sarafina akamwambia nimesahau, labda yule muuza samaki akipita tena nimsikilize alafu nimwimbie. Akamwambia basi sawa. Mungu si Asumani. Mara baada ya dakika kadhaa Yule muuza samaki kama ilivyo ada, kwani anajua alichukuliwa samaki wanne, basi akasema hii ni sehemu nzuri ya kupitapita, kwani biashara yangu itakuwa inafanyika vizuri. Basi yule muuza samaki kama ilivyo ada, samaki mabonge mabonge, samaki ngulu changu kolekole jodali, leo ni samaki mibonge kuliko kawaida, huku akiimba nyimbo zake za ngoma za asili pamoja na nyimbo zake za mahaba. Basi dada wa kazi alivyosikia sauti tu akamuuliza dada yake Sarafina, vipi dada? Akamwambia nenda akamuite. Basi akamuita yule muuza samaki kama ilivyo ada, akaingia. Muuza samaki alipoingia mlangoni tu getini pale, alianza na nyimbo mpya kabisa nzuri yenye kuvutia huku akitabasamu. Basi Sarafina alikuwa amechoka hoi kwa furaha na faraja. Alifurahi sana Sarafina kwa kusikia nyimbo za muuza samaki yule. Basi muuza samaki akafika pale akaanza kuimba nyimbo kama tatu hivi ama nne. Baada ya kuimba ndipo akaanza kumsikiliza mteja wake Sarafina. Sarafina kwa kipindi ambacho anaimbiwa zile nyimbo alihisi kama kitu kinapita ndani ya moyo wake kwa upendo na mahaba. Alifurahishwa sana na nyimbo ile na alifurahishwa sana na tabasamu nzuri ya muuza samaki. Basi Sarafina akamwambia, naomba samaki kama wajana wanne, alafu uniparie na uniimbie nyimbo zingine mpya au urudie zile za jana nzuri nzuri. Basi muuza samaki akaona huu sasa ni wakati mwafaka wa mimi kufanikisha kile ambacho nakitaka, yani kuuza biashara yangu. Basi muuza samaki akawa anapaa samaki mmoja mmoja huku anaimba nyimbo. Basi aliimba nyimbo nzuri. Basi Sarafina alituliza akili yake kwa kusikiliza nyimbo hile, alifarijika kwa kweli. Sarafina alijikuta kama mtu mmoja ambaye yuko peponi, yuko katika bustani ya Edeni kwa nyimbo nzuri alizokuwa akiimba muuza samaki yule. Basi baada ya kumaliza kukata samaki wale, Sarafina akashindwa kuvumilia. Akamwambia muuza samaki, akamwambia, nisikilize kakaangu, unajua mimi napenda sana ucheshi, napenda sana mtu ambaye anatabasamu, napenda sana mtu ambaye ana maneno mazuri, napenda sana ambaye mtu wa aina yako. Hivyo ukijaga hapa huwa nafurahi sana kwa nyimbo zako na kila kitu. Basi yule muuza samaki akamwambia, usijali dada, nitakuwa nakupitishia samaki na nakuandalia nyimbo zilikuwa nzuri za mahaba. Basi akamwambia sawa. Sarafina akashindwa kuvumilia, akamuomba namba za simu muuza samaki. Akamwambia, naomba nipe namba zako za simu ili mradi nikihitaji samaki basi unipitishie. Basi yule muuza samaki akampatia Sarafina namba za simu na kumwambia, hakuna shida, mimi nitakupa namba na ukihitaji samaki utanipigia. Basi yule muuza samaki akaondoka, Sarafina akabaki na mdada wa kazi huku wakizungumza. Mdada wa kazi akamwambia Sarafina, dada, umechukua namba za simu lakini shemeji akiziona je inakuwaje? Sarafina akamwambia, mimi ni mtu mzima, najua nitaandika nini, hivyo wala usijali, au nikupe hizi namba ukae kwenye simu yako. Yule mdada wa kazi akasema, hapana, kaa nazo tu dada, maana naweza nikakaa nazo mimi halafu shemeji akahisi labda mimi ndiye na kufanyia wewe mipango, labda mipango tofauti. Akasema, hapana, kwani mimi nimechukua tu namba kwa ajili ya nyimbo. Akamwambia basi hakuna shida. Basi Sarafina akachukua zile namba akazisevu vizuri, akajua yeye jinsi ya kufanya. Basi maisha yakaendelea kama ilivyo ada. Yule bosi akapiga honi na mfanyakazi akafungua. Mwanajeshi bosi mkuu mumewe na Sarafina akaingia ndani. Alipofika pale akawasalimia. Baada ya kuwasalimia akaenda kukoga na kuandaliwa chakula na kula na kuingia ndani kulala. Kila kitu serious. Basi Sarafina akaingia chumbani kwa mume wake. Alipoingia chumbani kwa mume wake, kama unavyojua tena, wakubwa na mahaba moto moto. Basi Sarafina siku hiyo alikuwa anajisikia hamu sana juu ya mume wake. Akaenda kukoga. Alipomaliza kukoga ilikuwa mida ya saa 4 hivi usiku. Sarafina akaenda kwa mumewe kumsogelea na kuanza kumkumbatia. Alipokuwa akimkumbatia mume wake, akawa anaimba nyimbo ambazo alikuwa akimsikia muuza samaki anaimba. Aliimba nyimbo nzuri sana huku akimwimbia mume wake. Basi mume wake na Sarafina akawa anasikiliza nyimbo zile, na hapo ndipo alianza kuinua tabasamu taratibu na kuanza kutabasamu kumwangalia Sarafina. Basi Sarafina akasema, naam, hapa sasa nyimbo zinamfanya mume wangu atabasamu. Basi mume wake na Sarafina akatabasamu. Alipotabasamu mahaba yakaendelea moto moto. Sarafina wakati anacheza na mume wake akaongeza nyimbo nyingine aliyopata kwa muuza samaki. Basi mume wake yule akaongeza tabasamu la furaha sana na kumwambia, mke wangu, nyimbo hizi umepata wapi za kunionyesha tabasamu langu mimi? Basi Sarafina ndiyo siku yake ya kwanza kuona tabasamu kupitia nyimbo za muuza samaki. Basi Sarafina alifurahi sana kuona kumbe mume wake ana tabasamu zuri, lakini kutabasamu kwake ni kama nati mpaka umsokonoe sana kwa vitu adimu kama nyimbo za muuza samaki. Basi alifanya hivyo Sarafina. Baada ya hapo akampa chakula chake cha usiku kwa uzuri. Siku hiyo Sarafina alienjoy sana, yani ikawa ndio kama siku yake ya kwanza katika ndoa. Kumbe wana miaka takribani 3 hivi katika ndoa yao. Ilipofika asubuhi kama ilivyo ada, mume wake akaondoka kwenda kazini na Sarafina akatoka nje kuendelea na mazungumzo na mdada wa kazi. Sarafina akamwambia, mdogo wangu. Naam dada, leo nina ubuyu shogangu. Dada wa kazi akamwambia, ehe, nipe dada nimung'unye. Akamwambia, unajua jana wakati niko na shemeji yako chumbani nilijaribu kuimba nyimbo zile mpya zote alizoniimbia muuza samaki. Basi shemeji yako si mgumu yule kutabasamu. Mara kwanza akatoa mijicho yake kama ilivyo kawaida yake, analeta ujeshi ndani. Mara pili nikabandika ile nyimbo nyingine, nikaanza kumuona anaanza kutabasamu. Kumbe shemeji yako anatabasamu nzuri, we acha tu. Basi nilivyopiga ya tatu huku nampa chakula chake cha usiku, we alichanganyikiwa. Kwa mara ya kwanza naona shemeji yako anatabasamu. Basi mdada wa kazi akacheka sana na kufurahi sana na kumwambia, kweli dada, nyimbo za muuza samaki za moto. Basi inabidi kila wakati tumtafute ili atupe nyimbo moto moto ili ndoa ya shemeji na wewe idumu. Basi Sarafina akamwambia hakuna shida. Mambo yakaenda hivyo. Sasa ilifika siku moja Sarafina alikuwa ameketi sebleni, na siku hiyo mdada wa kazi alikuwa amesafiri kwenda Mwanza mara moja kama muda wa wiki moja hivi. Hivyo Sarafina alikuwa mpweke sana nyumbani kwa sababu kila kitu kilikuwa kinafanywa na mdada wa kazi, wanashirikiana kama ndugu, na mara nyingi hufanya mazungumzo kwa sababu jumba lile ni kubwa sana ingawa lina kila kitu. Basi Sarafina alikuwa mnyonge sana kwani mdada wa kazi alikwenda kusalimia huko Mwanza. Basi ilipofika asubuhi, mume wake aliondoka kazini na Sarafina alitoka nje kwenye uzio, yani ndani lakini nyumba ina uzio. Alikaa pembeni kwenye bustani hivi anapunga hewa. Mara kidogo akasikia sauti ya muuza samaki akipita huku akiimba nyimbo zake. Basi Sarafina kwa kuwa alikuwa na namba ya simu akampigia akamwambia njoo kwenye ile nyumba wanaletaga samaki. Basi yule muuza samaki kama ilivyo kawaida anapita maksudi ili apate kuuza samaki wake. Basi ilipofika muda huo, yule Sarafina akafungua geti, muuza samaki akaingia. Alipoingia muuza samaki akaanza na nyimbo.
Sarafina akawa anamjibisha kwa kuwa walikuwa wawili. Basi Sarafina alivyokuwa yule muuza samaki anaimba nyimbo, basi Sarafina naye akawa anaijibisha ile nyimbo, kwani zile nyimbo tayari Sarafina amekuwa anazijua. Basi wakaanza kujibishana na nyimbo kama vile wanaimba kwaya. Huyu anaimba hivi na Sarafina anaimba kipande kinachofuatia cha vesi. Huyu anaimba hivi na Sarafina anaimba kipande kingine kinachofuatia cha vesi. Basi hali ilikuwa hivyo. Basi muuza samaki alivyoweka kapu lake chini, Sarafina alijikuta anainuka na kwenda kumkumbatia muuza samaki na kumkisi. Muuza samaki alichanganyikiwa kwa kweli, kwa mwili ulivyo wa Sarafina, mrembo mzuri, tolu, mweusi, ana shepu, ana kila kitu kinachohitajika kwa mwanamke. Basi hali ile muuza samaki alijikuta anasisimka na Sarafina alisisimka mpaka hali ambayo ilikuwa ngumu kwa upande wa Sarafina. Yani vijana wa sasa husema wazungu walimshuka Sarafina. Basi hali ile ilikuwa ngumu sana kwa Sarafina, kwani zile nyimbo za mahaba za muuza samaki zilimchanganya. Basi baada hapo Sarafina alijikaza, lakini hali yake haikuwa nzuri. Akamuomba muuza samaki kwa siku hiyo ampe samaki mmoja. Basi alimpa samaki mmoja na kumwimbia nyimbo. Basi Sarafina akamwambia, da, kweli wewe muuza samaki, nyimbo hizi amekufundisha nani? Wakati huo wako wawili tu, na mdada wa kazi amesafiri na mumewe amekwenda kazini. Akamuuliza, hizi nyimbo amekufundisha nani? Mbona nyimbo nzuri sana. Yule muuza samaki baada ya kuona wako wawili akaanza kumwambia, unavyojua tena watu wa pwani wana maneno mazuri na maneno mengi. Akamwambia, unajua hizi nyimbo ni nyimbo za kitandani hizi. Hizi nyimbo mara nyingi tunaimba tukiwa kwenye shughuli zetu za usiku, ili kumpa bakshasha na kumpa mahaba mpenzi wako. Sarafina alichanganyikiwa sana na akakumbuka kile alichomfanyia mumewe na kumwimbia nyimbo jinsi ilivyotokea, na akahisi da, kweli huyu bwana muuza samaki aliyekuwa naye huko anafaidi sana sana. Akamwambia, da, hatari. Kwa hiyo hizi nyimbo wewe muuza samaki ukiimba unakuwa maeneo gani? Akamwambia, hizi nyimbo mimi naimba nikiwa niko ndani, wakati huo nataka kula chakula changu cha usiku, nataka kumpa mke wangu vitu motomoto, ndio namwimbia nyimbo hizi. Basi hatari, mechi inakuwa si ya mchezo. Da, Sarafina alipagawa sana, kwani kitu ambacho alikuwa hakipati kwa mume wake, hivyo alipagawa na kuona da, mbona raha za dunia hizi zinanipita. Basi kwa kuwa walikuwa wawili, Sarafina akamwambia muuza samaki, akamwambia, nisikilize kaka, nikwambie kitu kimoja. Mdada leo hayupo na mimi niko peke yangu hapa, na mume wangu mida yake ya kurudi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3, saa 1, saa 2 ndo hurudi. Sasa naomba jambo moja tu nisaidie. Muuza samaki akamwambia, hene kusaidieje? Akamwambia, mimi bwana, yani nyimbo zako zinanichanganya sana, naomba na mimi ukaniimbie chumbani kwangu tukiwa wawili. Muuza samaki akasema, unajua kweli unachokisema, lakini si mchezo kuingia katika chumba cha mtu mwenyewe hayupo, alafu akitukuta humu. Akamwambia, sikiliza, hilo hawezi kutukuta hata kidogo, kwani mdada wa kazi kasafiri, yuko Mwanza, yeye saizi yuko kazini na yule ni mkubwa jeshini. Alivyosikia tu yule muuza samaki kwamba jeshini, akasema, ah, toba, atanipiga bastora mimi. Akamwambia, hapana, hayuko hivyo na hawezi kutukuta hata kidogo, na wala usilifikirie hilo. Mimi nahitaji tu walau lisali moja nipate nyimbo zako. Muuza samaki akamwambia Sarafina, akamwambia, nikuulize kitu dadangu. Akamwambia sawa. Sarafina akamwambia sawa, niulize. Akamwambia, mimi nina samaki wangu hawa, je, tutawafanyeje ili wasiharibike? Kwa maana wewe umechukua mmoja na wengine hawa nataka nikauze ili mambo yafanye nini, yaende. Sarafina akamwambia, sikiliza, kwani samaki wote hao shilingi ngapi? Yule muuza samaki akamwambia, samaki yote ni kama shilingi 600,000 hivi. Akamwambia basi mimi nitakupa milioni, wala usijali. Sarafina akaingia ndani, akaenda kwenye drawer, kwa sababu mume wake alikuwa na pesa nyingi sana na alikuwa anaziweka tu kwenye drawer ndani huko kwenye chumba chao. Basi Sarafina akachomoa milioni 1 akampelekea muuza samaki. Muuza samaki akachanganyikiwa. Akachanganyikiwa sana muuza samaki. Akaona da, hii ni hatari sasa. Nimepewa milioni 1. Ehe, akachukua akatia kwenye mfuko wake wa suruali. Sarafina akamwambia, chukua hawa samaki wakatekate vipande wote, alafu nikaweke kwenye friji ili unifanyie jambo langu. Basi yule muuza samaki akawakatakata haraka haraka na hakuimba tena hata nyimbo, aliharakisha sana ili kupata pesa hiyo. Basi akachukua na kupeleka samaki Sarafina katika friji, na baada ya hapo alimwambia, ilikuwa ni mida ya asubuhi kama saa 3:30 kuelekea saa 4. Sarafina akamwambia muuza samaki, unajua nikwambie kitu eh? Niambie. Muuza samaki akajibu, akamwambia, kitu ambacho nataka nikwambie kwamba mume wangu sio mida yake hii ya kurudi kabisa, na humu ndani hakuna mtu yoyote. Kuona kuomba twende pale kwenye swimming pool tukakoge. Tukishatoka kuoga kwenye swimming pool tutakwenda kukoga bafuni. Tukishatoka kukoga bafuni nitakuchukua mpaka chumbani kwangu, sawa? Akamwambia sawa, hakuna shida. Basi alipotoka hapo yule muuza samaki akaweka kapu pembeni, akavua nguo zake, wakaingia kwenye swimming pool. Kwenye swimming pool wakakoga sana. Muuza samaki akaanza kuimba nyimbo nzuri katika swimming pool huku akimkumbatia Sarafina. Sarafina alichanganyikiwa sana. Na Sarafina alikuwa ni binti mdogo, mzuri, mrembo, mwenye shepu. Na muuza samaki alikuwa na asili kama ya Upemba hivi, mwenye rangi nyeupe. Basi ilikuwa mambo ni hatari sana. Basi wakaanza kukamatana hapo katika swimming pool, na baada ya hapo Sarafina akamchukua muuza samaki huyo, huku Sarafina anapata burudani yake ya nyimbo nzuri kutoka kwa muuza samaki. Basi Sarafina akamchukua muuza samaki yule mpaka bafuni ambapo anakogaga yeye na mume wake. Basi wakaingia katika chumba hiko wakakoga vizuri, na baada ya hapo Sarafina akachukua taulo na kumfuta muuza samaki huyo. Muuza samaki alitetemeka kwa furaha, alitetemeka kwa faraja, alitetemeka kwa kumuona maumbile yake Sarafina. Si mchezo, anavutia, ana mvuto, si hali ya kawaida. Basi muuza samaki akasema, leo nimepata nini? Basi Sarafina akamchukua muuza samaki yule, wakawa sasa wanashindana kuimba. Sarafina anaimba nyimbo ya muuza samaki katika ubeti mmoja, muuza samaki anamalizia ubeti wa pili, huku wakielekea katika kitanda na kwa mahaba wakicheza huku wakimeki romansi. Basi walifanya hivyo na kuanza kupeana chakula cha wakubwa kama ambavyo unafahamu tena. Mambo yalikuwa moto moto. Chakula cha wakubwa hiko kililiwa kwa nyimbo nzuri za muuza samaki na Sarafina akidakia kwa baadhi ya beti. Basi yalifanyika mambo mengi hapo katika kitanda, yaani lisali 1.5 katika kitanda hiko ilikuwa ni kama uwanja wa kombe la dunia, kwa maana watu walifurahi na kupata kile ambacho walichokuwa wakihitaji. Baada ya hapo, yule Mpemba muuza samaki alishtuka kidogo, akamwambia, sikiliza nikwambie kitu Sarafina, wewe mke wa mtu usijisahau sana, ngoja nikakoge ili niondoke. Basi Sarafina alifungua draw. Mpemba alivyoliona lile draw alikuta dola dola pamoja na 10,000 10,000 za Kitanzania zimefungwa, milioni 10 10, milioni 5, milioni 8, 9, milioni 30. Basi yule muuza samaki na Sarafina akamwambia, sikiliza, hizi ni pesa zangu mimi za kutumia tu, nimeachiwa na mume wangu. Pesa zote za maisha yetu ziko benki, hivyo na kuomba katika kibunda hiki mega kiasi unachokitaka. Basi yule Mpemba akamwambia Sarafina, hapana, nimegee mwenyewe kwa sababu hizi ni pesa bwana.
Basi Sarafina akamega kama shilingi milioni 2 hivi au 3, akamkabidhi muuza samaki, ukijumlisha na ile milioni aliyopewa ikawa milioni 4. Basi muuza samaki akaondoka na akamwambia Sarafina, basi tutatafutana, usijali. Sarafina siku hiyo alikuwa na furaha sana, kwani alipata kile ambacho yeye alikihitaji katika maisha yake. Sarafina kitu alichokuwa anakihitaji ni tabasamu na furaha na mahaba yaliyo na furaha katika ndoa yake, lakini hakupata mahaba na furaha kutoka kwa mume wake, ingawa alikuwa anapata kila kitu alichokuwa anakihitaji. Basi Sarafina akatoka zake. Baada ya kutoka zake akamsindikiza. Alipomsindikiza akafunga geti na yule Mpemba akawa anaondoka. Mpemba baada ya kuondoka kama miguu 7, 8 au 10 hivi, mara kidogo anaona gari inakata kona katika nyumba ile alipotoka. Kumbe ndiyo alikuwa mume wake na Sarafina anarudi siku hiyo mapema tu, kwani alikuwa anajisikia vibaya. Basi akapiga honi. Alipopiga honi, Sarafina akaenda akamfungulia mume wake, kisha kama ilivyo ada akamkumbatia kumwambia, mume wangu, mbona leo umerudi mapema sana? Akamwambia, amna, nimechoka tu na kazi, kwa maana nina safari hapa, nataka tusafiri twende huko Burundi mara moja, kuna maswala ya kikazi, hivyo nimeona nirudi mapema nijiandae hapa nikogekoge ili kesho asubuhi nipate kwenda kwa ndege. Basi Sarafina kimoyomoyo akasema, yes, bora uende tu huko Burundi kwa sababu itakuwa ndio wakati wangu wa mimi kuenjoy. Basi hali ile Sarafina ikajifanya kama akaekti kama anasikitika vile kuondoka kwa mume wake. Akamwambia, mume wangu, mdada wa kazi bado hajarudi na wewe pia unaondoka, itakuwaje mume wangu? Akamwambia, sikiliza, hii ni masuala ya kazi, siwezi kuacha kazi mpenzi wangu ama mke wangu. Kikubwa tu tutampigia simu dada wa kazi awahi kurudi, ama ulikuwa unasemaje? Akamwambia sawa, lakini nitakumisi sana mume wangu. Kumbe Sarafina anazungumza maneno yale kama kejeli tu. Kiukweli mume wake na Sarafina yuko serious sana, hataki hata mahaba. Basi Sarafina siku ile akamwandalia chakula mume wake, na baada ya hapo mume wake akala, na kutoka hapo akaingia zao kulala. Sarafina akamwimbia nyimbo moja mume wake. Mume wake akafurahi, akamwambia sawa, leo nyimbo nzuri, lakini leo sihitaji chochote kwa kuwa nimechoka sana na kesho naondoka alfajiri, lakini usijali, naenda kukaa kama wiki moja hivi, then nitakaporudi utafurahi mke wangu. Basi Sarafina akasema sawa, nimekuelewa. Basi ilipofika asubuhi, Sarafina akachukua gari akampakia mume wake na kuelekea airport. Hivyo gari hiyo Sarafina alihitajika arudi nayo nyumbani na mume wake apande ndege kuelekea huko Burundi kikazi. Sarafina alimpeleka mume wake mpaka airport. Alipofika airport, Sarafina alimwaga mume wake kwa bashasha, na baadaye mume wake alipopanda ndege, Sarafina alirudi nyumbani. Njiani Sarafina aliona sasa ni wakati mwafaka, ngoja nimtafute muuza samaki mapema sana, ili leo ikiwezekana ahage huko kwao kama kuna chochote kimetokea, ili aje kulala kwangu, na ukizingatia mdada wa kazi ayupo. Basi hali hii ilikuwa hivyo. Sarafina wakati ana drive akampigia simu muuza samaki, akamwambia nakuomba leo baadaye uje, ila jitahidi umwage mkeo kana kwamba sehemu kuna tatizo unakwenda kulala huko. Basi muuza samaki mwenye asili kama ya Upemba ushondeshonde hivi aliona huu ni wakati mwafaka wa yeye sasa kufanya hilo, hivyo alijikuta akiwa makini sana katika hilo na kuhakikisha kwamba atafanya safari hiyo haraka iwezekanavyo, kwani pesa alizopata siku ile hata nyumbani huko anapoishi kwa mkewe mambo hayakuwa mabaya. Basi Sarafina akafika mpaka nyumbani, akapaki gari yake, Na kuingia ndani na kuanza kujiandaa vizuri. Kama unavyojua tena, wanawake hujiandaa sana, hukoga vizuri, hujisafisha kila namna. Basi alifanya hivyo Sarafina na kupaka manukato yake mazuri na kujiandaa kwa kumsubiri muuza samaki na si kumsubiri mume wake. Basi alikaa hivyo Sarafina. Baada ya muda, yule muuza samaki kule Mpemba aliongopa tu kwa mkewe kwamba Zanzibar kuna matatizo huko, hivyo napaswa niende nikajue yanaendaje. Basi mkewe akamwambia hakuna shida, kwa hiyo utarudi lini? Akamwambia Mungu akipenda kesho ama kesho kutwa. Basi mkewe akambariki akamwambia nenda. Mambo yakaenda hivyo. Sarafina kama ilivyo ada, muuza samaki akaelekea mpaka kwa Sarafina. Alipofika alibonyeza kengele, Sarafina akaenda akamfungulia na kumuingiza ndani. Muuza samaki siku hiyo alijipanga sana kwa nyimbo zilizokuwa nzuri, nyimbo ambazo alianza nazo getini mpaka alipoingia sebleni. Sarafina alikuwa anakonga moyo wake. Vijana wa sasa husema anaumwagilia moyo. Basi Sarafina aliumwagilia moyo kwa siku hiyo kiasi kwamba huwezi hata amini kitu gani kimetokea kwa Sarafina. Basi amemwimbia nyimbo nzuri sana Sarafina, nyimbo zile zimemchanganya kwa kweli. Alifurahi, alifurahi furaha ambayo imepita kikomo, ambayo si kawaida. Basi baada ya hapo wakaingia sebleni. Sebleni Sarafina akaandaa chakula. Wakati ameandaa chakula Sarafina ameweka na juisi, wanataka kula. Mpemba anaanza kuonyesha mbwembwe sasa. Akamwambia, leo mpenzi wangu nataka nikulishe kuanzia tonge la mwanzo mpaka la mwisho. Basi Mpemba alikuwa anaonyesha maajabu ya watu wa pwani. Alichukua tonge na kuliweka mdomoni na kumlisha Sarafina. Sarafina huyu alikuwa ni mtu kutoka Mwanza, ni mtu wa bara huyu, lakini alikuwa ni binti mzuri, mrembo na msichana mwenye mvuto sana. Lakini shida ya Sarafina alikuwa anapenda amani ya moyo wake. Basi yule Mpemba akaonyesha mambo ya pwani pale, akamlisha kwa mdomo Sarafina, kitendo ambacho Sarafina hajawahi kufanyiwa hata siku moja. Na Sarafina hakuwa sana mtundu wa wanamume. Hivyo basi alikutana na mwanajeshi huyo mwenye roho ya usirias muda wote. Hivyo Sarafina alijikuta tu kwamba apati anachokihisi. Basi siku hiyo wakati anafanyiwa hivyo na Mpemba, Sarafina alivurugwa kwa kweli. Aliona sasa dunia imenielemea. Basi Sarafina akalishwa kwa kutumia mdomo. Mara Sarafina akanyweshwa juisi kwa kutumia mdomo, kitendo ambacho alifanya Mpemba kunywa juisi ile na kuifumba katika mdomo wake, na baada ya hapo akapeleka katika mdomo wa Sarafina na kumwachia juisi hiyo. Mahaba yaliyokithiri, mahaba yaliyopita kupitiliza. Sarafina amezidi kuwa crazy sasa, amechanganikiwa juu ya Mpemba muuza samaki. Mpemba muuza samaki ameuteka moyo wa Sarafina. Sarafina ametekwa moyo wake na Sarafina amekufa, ameoza kwa Mpemba huyo. Basi wakaanza kula pale, Mpemba akafanya mbwembwe zake hizo, na baada ya hapo sasa Mpemba kwa kuwa ameambiwa mume amesafiri na ameenda Burundi, basi Mpemba ameanza kutawala sebreni na kuanza kuimba nyimbo za mahaba huku akimkumbatia Sarafina na kumbeba taratibu kana kwamba wako bichi vile. Amemchukua na kumpeleka katika swimming pool na wakaenda wakakoga huko. Basi jumba lile la kifahari siku hiyo lilitawaliwa na Mpemba. Basi Sarafina aliona nyumba ile siku hiyo inafanana na kinachofanywa, kwani nyumba nzuri yenye mahaba mazuri. Sarafina hali hii ilimchangamsha sana na kujiona baada ya kuingia katika mahusiano muda mchache na Mpemba huyu muuza samaki, basi Sarafina amekuwa na maisha mazuri, amekuwa na maisha ya faraja katika moyo wake. Basi Sarafina wakaenda wakakoga. Baada ya kukoga pale swimming pool, Wakatoka nje wakajiosha na maji mazuri na kuelekea bafuni kukoga kamilifu. Cha ajabu alichokuwa anakiona Sarafina kule bafuni wakati wanakoga na Mpemba, Mpemba yule alikuwa hana uchafu juu ya penzi lake. Mpemba yule alimlamba Sarafina katika kila eneo la mwili wake. Hakuhofia eneo hili ni lipi na linakuwaga na kitu gani, lakini Mpemba alionyesha ufahari huo. Na kwa kuwa Sarafina alikuwa ni binti mzuri, mrembo, mwenye kila kitu kizuri katika mwili wake na hakuwa mchafu huyo, basi Sarafina naye alipata faraja, akajikuta anabubujikwa na machozi na kuanza kumwambia Mpemba huyo maneno ya mahaba kabisa. Mpemba alipomuona Sarafina anabubujika na machozi, akaanza kuimba nyimbo za mahaba zenye huzuni. Yaani Mpemba huyo kana kwamba alikuwa na bendi hivi katika kichwa chake. Basi akamwimbia nyimbo nzuri na Sarafina akawa analia kwa machozi ya furaha kwa kuona kwamba nimetoka katika dimbwi la mwanajeshi serious ambaye anipi mahaba, sasa nimeingia katika mahaba ya Mpemba huyo. Hali ilikuwa hivyo, Sarafina amekwisha pagawa na Sarafina ameingia katika mahaba makubwa ambayo hayawezekaniki. Basi Mpemba uwanja wake sasa, anafanya kila kinachowezekana. Sarafina amefurahi sana na amefanya kila jambo zuri kabisa. Amefurahi sana Sarafina. Basi Sarafina kwa furaha yake amejikuta ni mtu wa hatari sana, amejikuta akipata faraja kubwa kabisa. Basi mambo yalikwenda hivyo. Basi ilipofika wakapeana chakula hiko cha usiku, chakula kikubwa kabisa katika uwanja wa Old Trafford. Mambo yakaenda kama yalivyokwenda, ni mambo ya wakubwa mazito yaliyofanyika siku hiyo. Basi wakajikuta wamemaliza hivyo na kulala. Walipoamka asubuhi, Sarafina akaenda kuandaa supu kama ilivyo kawaida, kwani kila kitu kipo ndani, tatizo mahaba tu ya Sarafina. Sarafina yeye shida yake ni mahaba tu, lakini pesa na takataka zote zinapatikana. Basi maisha yalikwenda hivyo. Mpemba akawa anaonyesha ufundi wake. Pofika asubuhi, Sarafina aliandaa supu na chapati nzuri kabisa. Baadaye akamwita Mpemba, wakaanza kunywa supu ile na kuanza kupanga mipango yao mingine ya maisha. Basi Mpemba akamwambia Sarafina, unajua Sarafina, tunachokifanya hiki ni kizito kwelikweli, kwa sababu itakapokuja kugundulika maisha yangu utayaweka rehani. Sarafina akamwambia, yuko Burundi bwana, hayuko hapa. Sawa, yuko Burundi, hayuko hapa, hivyo fanya kila utakalo. Siku mbili kabla ya kurudi kwake mimi nitakujuza ili usiwe unakuja kabisa. Da, yule Mpemba akamwambia sawa, hakuna shida yoyote. Maisha yalikwenda hivyo. Sarafina akaanza kumwambia Mpemba, mimi bwana nimeolewa na huyu mwanajeshi, lakini yuko serious sana, ana mahaba, acheki, ana tabasamu. Lakini kwako wewe, kwa siku chache tu nilizokaa na wewe na unakuja mara moja moja, nimejikuta na faraja ya moyo na hata uso wa nuru yangu umeongezeka kung'aa. Hii hali inaonyesha kwamba mimi nilikuwa nina shida ya mahaba na si vinginevyo. Basi Mpemba akamwambia, hapa ndiyo jumba la mahaba, usiwe na shaka yoyote, ila na kuomba tuheshimu sana uwepo wa bosi wetu huyu mwanajeshi na tujue thamani yake, kwani tukifanya hovyo hovyo watu wakijua itakuwa ni hatari kubwa sana. Basi mambo yakaendelea hivyo. Yule Mpemba akampigia mkewe akamwambia, huku tatizo lililopo tunaomba tuongeze siku moja, nitarudi kesho kutwa. Mpemba naye amenogewa kuona sasa nitanenepa sasa, maana masamaki haya nakula, mimi nimezoea kuuzaga tu, sasa leo nakula ninavyotaka na nafanya kila kitu hapa. Basi mambo yakaenda hivyo. Baada ya hapo Sarafina akamwambia, da, unajua kuna wazo nimelipata. Mpemba akamwambia, wazo gani hilo? Akamwambia, wazo nililolipata hapa, kwani unaonaje mimi niachane na huyu mume wangu alafu wewe unioe mimi mke wa pili?
Mpemba akamwambia Sarafina, shida si kukuoa wewe mke wa pili, shida mimi ni dini nyingine na wewe ni dini nyingine. Sasa tutafanyaje? Sarafina akamwambia, sio shida, mimi nitabadili dini. Kikubwa ninachohitaji mimi ni raha na sio vinginevyo. Kwa mume wangu napata pesa nazotaka, lakini sipati mahaba ninayotaka. Hivyo naomba, mimi shida yangu ni mahaba na sio pesa. Mimi nitakaa hata kwenye chumba kimoja, lakini nipate faraja ya moyo wangu. Kwa hiyo wewe nadhani ni faraja ya moyo wangu. Kwa muda mchache niliokaa hapa naona nimepata faraja kubwa kabisa. Basi Mpemba akamwambia, da, ni swala zito sana kukutoa kwa mwanajeshi mkubwa alafu uje kuishi na mimi. Ili swala litakuwa gumu sana kiukweli Sarafina. Ingawa najua unaumia kiasi gani, lakini mimi naona niwe nafanya hivi tu, lakini nikifanya tofauti itakuwa ni hatari sana kwangu. Hivyo nakuomba sana Sarafina, usilifikirie hilo. Mimi nitakuja tu kukupa radha na mwishowe basi tutakuwa tunaendelea. Sarafina akamwambia, hapana, mimi shida yangu ni mahaba na si pesa. Lakini pesa nimepata nyingi sana kwa mume wangu na kuna pesa nyingi sana tunazo, lakini mahaba ndiyo nakosa mimi. Hivyo basi nakuomba sana unikubalie swala hili na nifanye kila namna ili mradi tu niachane na mume wangu. Mpemba akamwambia, hapana, mimi nitakupa raha zote, lakini naomba usiachane na mume wako. Sarafina akamwambia, basi ngoja nikuambie kitu kimoja. Akamwambia, ehe, niambie. Mimi kitu ambacho nataka sasa, mimi nitakuwa nachukua pesa kwa mume wangu, tunafungua akaunti huko pembeni naziweka, sawa? Tukishaziweka, kinachofuata hapa nakaa naye mume wangu kama miaka 3 mingine hivi na simzalii huyu mtoto. Hivyo basi nikishakaa naye kama miaka 3, najua kwenye akaunti yetu tutakuwa na hela nyingi kidogo. Hiyo itaanza kutusaidia sisi kufanya maisha yetu na mambo yakawa mazuri, au unaonaje? Mpemba akamwambia, kwa hilo na kuunga mkono. Tukifanya hivyo najua tutafika mbali. Basi baada ya hapo sasa ndiyo mimi nitatafuta sababu tutaachana na nitakuja kuishi na wewe ili nipate raha za dunia. Mambo yakawa hivyo. Mpemba yule ilipofika kesho yake, baada ya kumaliza shughuli zote pale kwa Sarafina anazozihitaji, Mpemba akarudi nyumbani kwao. Mpemba aliporudi nyumbani, mke wake alimshangaa sana kwa kuona amenawiri ndani ya siku 2, amenenepa. Mke wake akaanza kumwambia, mume wangu umekwenda Zanzibar kwenye matatizo, mbona umerudi unang'aa, umenenepa? Akamwambia, amna, unajua mimi nimezoea biashara za kutembea, hivyo biashara za kutembea unapata jasho lingi na unakuwa mweusi, hivyo kwa siku 2 nilizotulia ndio maana mwili ukawa. Basi mkewe akamwelewa. Mambo yakaenda. Baada ya muda sasa, yule mfanyakazi wa ndani amerudi kutoka Mwanza kwa Sarafina, na aliporudi mambo yakaendelea kama kawaida. Sarafina alificha siri hiyo, akamhadisia hata kidogo, ila tu Sarafina akipata upenyo huwa anawasiliana na yule Mpemba. Sasa siku moja walipokaa na mume wake akaja akarudi, maisha yakaendelea kama walivyokuwa wanaishi. Na Mpemba akaendelea kuleta samaki mara tu anapopigiwa simu, na tabia ikawa vile vile ya kuimba nyimbo na kuendeleza mambo mengine. Lakini ule mdada wa kazi alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Sarafina alitumia akili hiyo ya kumpa penzi Mpemba kwa akili sana, ukilinganisha na yule mdada wa kazi hajui lolote. Basi maisha yao yakaenda hivyo. Yule mume alirudi na kuendelea na kazi zake, na aliporudi kutoka huko Burundi alizidi kuwa serious. Sijui alitoka kupata mafunzo gani. Basi kama ilivyo ada, yule dada wa kazi mara nyingi hutumwa na Sarafina kwenda kutuma pesa kwenye Tigo Pesa yake na kutuma kwa kumuongopea, kumwambia kwamba anatuma nyumbani, kumbe anatuma kwa Mpemba ile pesa ili waweke kwenye akaunti na baada ya muda wapate kuondoka. Basi Sarafina akawa anafanya hivyo. Kila baada ya wiki alikuwa anatuma milioni 3, 2, na mara nyingi humwambia mume wake anatuma nyumbani kwa ajili ya matumizi ya baba na mama.
Hivyo mume wake kwa kuwa alikuwa na pesa nyingi na ni mwanajeshi mwenye cheo kikubwa, hakuona kama ni tatizo hilo, kwani alijua anawasaidia wazazi. Mambo yakaenda hivyo. Sarafina akawa anatuma sana pesa kwa Mpemba, na Mpemba pesa nyingine huchukua kumsaidia mke wake na kusomesha watoto wake wawili, lakini nyingine huweka kwenye akaunti kwa ajili ya kumvizia Sarafina wapi watafikia. Sarafina katika pesa ambayo anaweka kwenye akaunti yao yeye na Mpemba, hiyo akaunti alifungua Sarafina, lakini Mpemba ni kama mwingizaji tu wa pesa. Basi katika hilo Sarafina alikuwa na akili nalo sana. Kwenye akaunti yake Sarafina ilifika karibu milioni 600 hivi. Baada ya hapo maisha yakaendelea yeye na mume wake. Sasa Sarafina alikuwa anatafuta namna gani nitaweza kuachana na mume wangu. Nifanye nini? Nikisema nimlete Mpemba humu anifumanie, anaweza akanipiga risasi nikafa. Nini nifanye? Basi Sarafina akaona njia rahisi ni kumbebea ujauzito Mpemba huyo. Basi mume wake akaaga, akawa amesafiri kwenda mkoani kikazi kama wiki moja hivi. Sarafina alimwita chini mdada wa kazi na kumwambia uhalisia wote na yote yanayofanyika mle ndani. Basi mdada wa kazi kwa kuwa aliletwa na Sarafina, alipaswa kumtii bosi wake na si mwingine tena. Basi Mpemba akawa anakuja siku zote na kulala mure, wakati yule mumewe na Sarafina yuko mkoani kikazi. Anakuja na mapenzi yakawa yanaendelea kama yalivyokuwa awali, moto moto na mambo mpoto mpoto, mpaka Sarafina ameng'aa na kuwiva na kunenepa. Sarafina ameachia sasa, Mpemba ametia ujauzito na sasa Sarafina ameushika ujauzito. Mara kidogo mume wake siku moja kabla ya kurudi, Sarafina alimwambia Mpemba asije kwani mume wake anarudi. Mambo yakaenda hivyo. Baadaye Sarafina akamtambulisha mume wake kwamba nina ujauzito. Mume wake akamwambia sawa. Wakawa wanakwenda kliniki na kuendelea na kila kitu. Basi maisha yakaenda hivyo. Ilipotimia miezi 9, Sarafina alisikia uchungu wa kwenda kuzaa. Hivyo Sarafina akazaa mtoto mzuri wa kiume, lakini ni mtoto mweupe kuliko kawaida, kitendo ambacho mumewe ni mweusi na familia yake yote nyeusi, na Sarafina ni mweusi na familia yake yote nyeusi. Lakini Sarafina alizaa mtoto wa Kipemba mwenye rangi nyeupe na mwenye asili ya nywele kama shonde shonde hivi. Baada ya kupigwa simu kwamba Sarafina amejifungua, mumewe alifurahi sana na kuchukua gari yake kama kawaida yake kutoka kazini na kwenda hospitali. Ilikuwa hospitali ya Regents, kwenda kumuona Sarafina. Alipofika kule alimkuta mtoto mweupe kuliko kawaida, kitendo ambacho yule mwanamume alishtushwa kidogo. Mke wangu atoki ndani, haendi kokote, huyu mtoto mweupe amempata wapi? Kwao hakuna hasiri hiyo, kwetu hakuna hasiri hiyo, jambo hili limetoka wapi? Basi mumewe alikuwa na mashaka sana. Basi mdada wa kazi alikuwa anajua jambo lote lilikuwa linaendelea. Alimuona mtoto mweupe na alijua baba yake ni yupi. Baba yake ni muuza samaki. Basi mambo yakaenda hivyo. Alipokwenda kadri ilipofika miezi 6 sasa, mtoto yule alikuwa kibonge mweupe, rangi yake na sura yake coplight na Mpemba muuza samaki, hali ambayo ilikuwa ni hatari sana. Mumewe Sarafina alikuwa anaishi kwa mashaka sana juu ya yule mtoto, lakini hakujua kitu gani kinaendelea, kwani alikuwa anamwamini mke wake na kuona mke wake hatoki ndani, kila kitu kinapatikana, na mdada wa kazi ndiye mwendaji wa sokoni. Lakini alipojaribu kuwaelezea wanajeshi wenzake na uhalisia, mwanajeshi mmoja mwenzake akamwambia ni swala la kawaida tu hilo, lakini kama kweli kwenu hakuna mtu mweupe na kwao hakuna mtu mweupe, haiwezekani. Yule mwanajeshi akasema, mimi mke wangu hatokagi ndani hata kidogo, Siku zote ukaa nje, ukaa tu ndani, na mdada wa kazi ndo uleta bidhaa zote pale. Akamwambia ni kweli, lakini sasa imekuwaje? Akamwambia okay, anyway, fanya kitu kimoja. Kwako si kuna kamera? Mwanajeshi yule akakumbuka akasema ndio. Akamwambia hebu nenda kaisome ile kamera kwa sababu mkeo ana utundu wote. Akamwambia mke wangu ajui kama kuna kamera pale. Tangu ni muoe ajui, na ajui kama kuna matumizi ya kamera yanafanywa vipi ajui. Akamwambia basi nenda kaitazame kwa siri, kaisome vizuri, ndipo utapata jibu. Basi yule mwanajeshi siku hiyo alirudi mapema, alikula na kuingia chumba cha kamera kujifanya kana kwamba anafanya kazi zake za jeshini na kuanza kukagua. Ndipo aliona kila kitu, nyimbo za Mpemba, Mpemba katika swimming pool, Mpemba wanaingia ndani, Mpemba mahaba moto moto. Mwanajeshi yule alichanganyikiwa kwa kweli, alichanganyikiwa. Akamwita rafiki yake kumwonyesha hali zote zilizokuwa zinaendelea. Baadaye akasema, mimi nampiga bastora huyu, nampiga bastora mfanyakazi, nampiga bastora mtoto, na najipiga bastora mimi, bora maisha yaishe. Rafiki yake akamshauri akamwambia, hapana, hao ndio wanawake. Inaonekana mkeo alikuwa apati faraja kwa uhalisia unaoonekana. Hivyo basi kikubwa unachotakiwa kubadilika, labda umpe faraja au la, au vinginevyo umwandikie talaka uachane naye. Basi ilivyo katika dini ya Kikristo, mke ukimwoa ndio mkeo huyo mpaka kufa na kuzikana. Hivyo alipata tabu sana jinsi ya kumwacha Sarafina, lakini alimwambia achukue kila kitu kilichopo ndani. Alimpa stahiki zake zote na mwanajeshi yule kuachana na Sarafina, na hatimaye Sarafina kuanza maisha na Mpemba kama mke wa pili. Basi Mpemba akapata dodo lile kumwoa Sarafina na kumwimbia nyimbo zaidi na kumpa mahaba moto moto. Sasa Sarafina analea yule mtoto mwenye damu ya Kipemba, na yule bosi amemkataa kata kata, na walivyokwenda kupima DNA ikaonekana fika kabisa kuwa mtoto si wake, ila ndoa haizai haramu. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni mtunzi wa simulizi hii nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Nimekutungia simulizi hii nzuri inayomuhusu Sarafina mpaka Sarafina anatoka kwenda kutembea na muuza samaki, si kwa kupenda, ni kwa sababu ya kukosa faraja kwa mume wake. Ndugu yangu, kama wewe ni mfanyakazi wa serikali, aidha polisi, mwanajeshi, cheo chochote kile, fanya usiriazi wako kazini, ila ukifika kwa mkeo basi lete mahaba, lete tabasamu, vua hali yako yote ile, ili ulete hali ya kinyumbani, ili maisha yaendelee kuwa mazuri. Sarafina hakuwa binti mtundu tangu historia yake alikotoka. Alikuwa ni binti ambaye ametulia na mwenye mahaba. Lakini kilichomfanya Sarafina awe msaliti ni kukosa amani ndani ya nyumba. Alikuwa anapata kila kitu, chakula, kila kitu, lakini alikosa mahaba kwa mumewe. Ndiyo maana aliwaza bora awe na muuza samaki ambaye anamwimbia nyimbo nzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, ili ni funzo tosha kabisa kwetu kwamba tusilete usiriazi katika mahaba. Katika mahaba inahitaji tujiachie na tuwe na mahaba ya kweli kwa wapenzi wetu. Lakini pia upande wa Sarafina unatakiwa tuwe makini sana wanawake. Ukigundua mume wako ana tabia fulani, jaribu kumwitia wale unaowaheshimu ili wamkanye katika hilo, huenda akabadilika. Usifanye maamuzi ya haraka kufanya jambo baya ambalo litazuru maisha yako na maisha yake. Jitahidi kufanya hivyo ili maisha yaende na upate kupumzika. Turudi kwa upande wa fanya biashara, aidha uuze mchicha ama samaki kama ambavyo alivyokuwa akiuza Mpemba huyu. Usijaribu kuharibu ndoa za watu, si jambo jema. Kwani fanya biashara yako kwa ajili ya kupata riziki yako. Usifanye jambo tofauti ili baadaye unufaike wewe. Ni jambo kosa kabisa. Kwani alichokifanya Mpemba si sahihi na alichokifanya Sarafina si sahihi pia. Lakini sote ni wanadamu, ni wenye kukosea. Hivyo pale tunapokosea tuambiane na tujaribu kubadilika.
Ni mimi mwanamtunzi wako Mr. Mengi aka Kisiki. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza.